Ni tukio la kusikitisha. Mama huyu anayefahamika kwa jina la Dorosela Celestine, mkazi wa kitongoji cha Kikurura, kata Rugela, wilayani Karagwe, mkoani Kagera, ambaye Novemba mosi mwaka huu majira ya saa 12 jioni aliibiwa mtoto wake mwenye umri wa wiki 3. TNTV imewafikia baba na mama wa mtoto huyo na kufanya mazungumzo na Alfred Mganyizi wakisimulia tukio hilo lilivyotokea. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Pole sana kwa mkasa uliokupata.
Nimeshapoa.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Dorosela Celestine, nakaa kitongoji ni Kikurura, kata Rugera.
Ni nini kilichotokea hadi mpaka mwanao akaibiwa?
Mtoto wangu mkubwa alikuwa pale Nyakanongo hospitalini, alikuwa mjamzito. Baadaye akanipigia simu akasema, mama, nimeshikwa uchungu, uje ukanihudumie. Nilipandisha pale Nyakanongo nikamkuta huyo mama aliyechukua mwanangu. Nilipomkuta huyo mama akaniambia kwamba umekuja kumwangalia binti yako? Nikasema ndio. Akasema binti yako yuko reba. Akasema reba waingii na watoto.
Ulikuwa na mtoto?
Nilikuwa na mtoto ndio.
Huyu mama uliyemkuta hapo kwenye hospitali nje akakwambia ndani hawaingii na watoto wachanga, ulikuwa unamfahamu au ni mara yako ya kwanza?
Hamna, simjui, yani ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Kwambia hawaruhusiwe kuingia na watoto wachanga. Kilichoendelea?
Akaniambia mimi ndiye ninayemhudumia binti yako. Nikasema basi. Akasema nipe mtoto uende nikakuonyeshe kwenye kakitanda kake anapolala. Akanisindikiza mpaka kwenye kakitanda kake mtoto wangu anapolala. Akanionyesha nguo zake nikazitoa. Akasema nipe mtoto nishikemo, alafu umpelekee nguo mtoto wako, maana reba hawakubali kuingia na watoto wachanga.
Kwa hiyo ukampatia mtoto.
Nikampa mtoto basi, nikaingia reba nikampa nguo huyu. Baadaye manesi wakaniambia nenda nje, humu haparuhusiwi kuingia mtu anayehudumia mgonjwa. Basi nikarudi nje. Kurudi nje niangalie huyo mama mwenye mtoto aliyebaki na mtoto wangu, nikakuta ameshaondoka. Nikaanza kutafuta, nikatafuta we, baadaye nikamuona Sekido. Sekido akaniuliza, mama, mbona unalia? Nikasema mama amechukua mwanangu. Akasema huyo mama alikuwa anafananaje? Nikasema huyo mama alikuwa mweusi, sio mweusi sana, alikuwa na machunusi chunusi, lakini alikuwa ameshaanza kuishaisha. Nikamwambia huyo mama alikuwa na jino moja refu linazidi jingine la mbele sehemu za chini. Basi na kwenye nafasi za meno kuna kajitu keusi. Akaniambia kwamba ni mimi nimemchukua, nimemwacha amefika beri ya Kianga, akapanda gari za kuelekea mjini. Lakini alimwambiaje? Akasema nimemwacha mgonjwa pale Nyakanongo, nafika hapo nafika hapo mbele nani Mwisa na narudi na namfuatilia mgonjwa wangu niliyemwacha hapa Nyakanongo.
Huyo mwanamke.
Na huyo Asekido alimpa simu eti awasiliane na ndugu yake wa Kiaka eti anapofikia.
Nani alimpa mwenzake simu?
Huyo Asekido alimpa huyo mama, akapiga haikupita hiyo namba, akaingia kwenye gari akumpa simu yake, akaenda nayo simu yake.
Mama. Kwa hiyo ina maana hiyo simu akumpatia tena na akaondoka nayo.
Akumpa.
Maana wakati anaanza kumbeba yule mwanamke huyo Asekido, nani kwa maana ya bodaboda, alimwazima simu yake aitumie, Lakini wakati wakiendelea na safari wakafika kwenye magari pale Kianga kwenye beria, mama akapanda gari akiwa na ile simu. Kwa hiyo inaonekana bodaboda alisahau kumrudishia ama kumuomba hiyo simu yake.
Basi Asekido wakamwambia wamama, wakasema ni uende kituoni na huyu mama na we useme jinsi ilivyokuwa. Wanaweza kukamata, wanasema kwamba na we ulikuwa unavijua.
Na baada ya kuambiwa na maneno hayo na huyo bodaboda akakwambia tayari yule mama alipelekwa kwenye kituo cha kupandia pale Kianga. Ni nini kilichofuata wewe? Ni nini ulichokifanya tena hapo baada ya hapo?
Mimi nilienda kituoni na huyo Asekido pale Kayanga.
Cha wapi?
Basi nikaandikisha maelezo ya tarehe 1. Nikaandikisha maelezo, wakanipa arabia kumtafutia. Basi sasa usiku huo nilitafuta tafuta kwenye mazingira, lakini sikufanikiwa kumpata. Mimi nilizani kwamba huyo mama yawezekana ameenda Kyaka akurudi tena kituoni. Kwa hiyo sikufuatilia tena kutafutia kwenye mazingira hayo mimi.
Naam, ulimtafuta labda mmeo ili kumpa taarifa labda za kuibiwa kwa mtoto, na ni nini pengine alivyopokea taarifa hizo labda mmeo?
Yeye alizipokea akaja hapo kituoni akanikuta bado naandikisha maelezo. Baadaye nikampa ako kakaratasi, yeye akaja Kyaka kutafuta.
Sasa kabla labda tujaendelea na huyu mwanamke aliyepoteza mtoto ama kwa kuibiwa, basi twende kwa yule binti ambaye alikuwa amelazwa siku hiyo. Wewe ulikuwa ndio umelazwa pale hospitalini wakati mama amekuja kuangalia. Labda unazungumziaje tukio hili, lakini pia jitambulishe kwanza, majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Anita Alex. Aisee, mi nilikuwa bado sijajifungua. Nikamuita mama niliposikia dalili za uchungu. Nikamuita mama, mama njoo unisaidie. Ninasikia najihisi uchungu. Nikamwambia mama hivyo, akaja akapandisha pale Nyakanongo. Na yule mama alikuwa anajifanya eti anawasaidia kila mama yoyote aliyefanyiwa operation, aliyejifungua vizuri, kila mwanamke alikuwa anamsaidia.
Hebu tuanzie hapo kwanza, turudi nyuma. Huyu mama unasema alikuwa akiwasaidia wanawake ambao walikuwa wanajifungua. Ina maana alikuwa akiishi hapo hospitalini?
Ndio alikaa hapo sijui eti muda wa wiki 2 hapo hospitalini.
Alikuwa ni nani? Ni mfanyakazi wa pale ama naye alikuwa ni mgonjwa amekuja kutibiwa?
Hamna, alikuwa anajifanya eti na mwenyewe ni mgonjwa. Nikamuita mama, mama akapandisha tarehe 1 mwezi wa 11 akaja kuniona pale kituoni Nyakanongo.
Akaja kukuona pale kituoni hospitalini.
Mimi nilikuwa pale leba. Mama nikaona ameshaleta vitenge, kuja kumaliza kujifungua huo muda wa tarehe 1, nikasikia eti mama yako ameibiwa na mtoto. Nikaanza kujiuliza hivi ni nani huyo aliyemuiba? Wakasema ni yule mwanamke aliyekuwa anajiita eti jina ni Irene.
Alikuwa akijiita kwa jina la Irene.
Irene.
Na alikuwa hajawahi kuzungumza na wewe kwamba labda ni mzaliwa wa wapi na anaishi wapi?
Hamna, alikuwa anawadanganya watu, hata na mimi alikuwa ananidanganya eti anazaliwa Akishaka huko Karagwe. Haya, tukaenda huko Karagwe tukatafutiako penyewe akakosa.
Hapo haujajifungua.
Hapo nilikuwa nimeshajifungua.
Baada ya kujifungua na wewe ukaanza kuungana na wazazi kuendelea kuanza kutafuta.
Tukaanza kutafuta. Haya, hadi mpaka tukaja hata na huku. Aisee, kuna mateso mengi. Kuanzia 0 hadi mpaka miezi 9 kubeba ujauzito, alafu kaja ukaona mtu anabeba mtoto, au unajisikia vibaya aisee.
Tumekuwa tukishuhudia hata kwenye usafiri mtu anampa mtu kwamba nishikie mtoto. Labda kwenye hili linakufundisha nini?
Kwa kweli mimi hili siwezi nikalielewa.
Sambamba na hao tuliowasikia, basi hapa kuna baba wa mtoto aliyeibwa. Baba, ni nini unachokizungumzia kuhusiana na huu mkasa uliotokea?
Mimi naitwa Tibasima Kasinga. Mimi nilipigiwa simu hiyo tarehe 1 saa 1 kasoro, akasema mama wamemwibia mtoto. Nikasema akasema mama wamemwibia mtoto.
Wakamemchukua wapi? Eti amepanda Sekido, hatujui walipomchukua. Huo usiku nikasema nifanyeje? Nikasubiri, wakampigia simu tena, wakasema ameenda polisi, mama ameenda kupiga ripoti. Sasa nikasubiri uche ili niende nikaangalie tutafanya jinsi gani. Kesho yake nikaamka asubuhi na mapema, nikakuta huyo ameshatoka Nyakanongo, ameshaenda polisi.
Mke wako?
Nikamkuta polisi, nikakuta wameshampa RB. Sasa nikasema hivi, ngoja nimeshapata RB, ngoja mimi nikaelekea Bukoba huko Kiaka. Nikaja hiyo tarehe 2. Nikaja nikaanza kutafuta, tukazunguka zunguka, lakini hatukupata mafanikio ya kumpata mtoto. Hapo ikawa usiku. Kesho yake nikarudi Karagwe, tukaanza kutafutia humo Karagwe,
Maeneo ya eneo la Karagwe kote.
eneo la Karagwe, tukaenda hadi kesho huku tafuta, tukaenda Nyakaiga. Sasa juzi tukasikia wanaongea ongea watu, kasema inawezekana akawa ameelekea huko Kiaka, maana alipopanda gari akaelekea Kiaka, inawezekana akawemo Kiaka. Sasa ndo tukarudi juma ngapi? Jumamosi. Huyu mama ndio aliyetangulia akaja, na sasa hivi tupo tunatafuta, hatujapata mafanikio yoyote. Tumeshatembea, tumeshahangaika huku na huku, ila hatujapata mafanikio yoyote.
Ni mtoto wako wangapi huyu ambaye ameibwa?
Huyu mtoto aliyoibwa ni mtoto wa sita. Yaani kwa kweli hili tukio ni baya, ni baya, ni baya sana. Ila na waasa wanawake, asimuone mtu yoyote anapita na mama mtoto kumpa akampa. Awaogope kabisa, labda anayemjua kabisa kabisa kwamba huyu nofika ni wa hapa namjua, huyu anaweza akampa, lakini usiyemjua, naomba wasiwe wanawapa watoto bure. Ni kuwalinda watoto wanapochezea, ni kuwalinda wakae karibu nao, wasiwe wanawaachia wanaenda mbali nao. Maana mtu anayekuja kuiba aweza akakwambia nakuja kuiba, unaweza ukazungumza na mama afa ukatoka kidogo akakuibia mtoto. Naomba wakae nao karibu. Ndio maana nimewakimbilia hata nyinyi mnaweza mkatusaidia, kwa sababu kila safari tunayoipiga inataka hela. Niliuzapo kwa sehemu kidogo ili mfuatie mtoto wangu, bado hela ikaishia kwenye nauli, bado na mtoto hajapatikana. Ina maana vitu vyangu vinaenda kupuchika vyote, kama ardhi inaweza inaenda kuisha bila kupata mafanikio yoyote. Naomba kama nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kututangazia.